Kwenye listi hii kuna majina kadhaa yameonekana
Yeah, yameapia na aliwahi kuwepo.
yaliwahi kuwepo.
Yes, Magoli, lakini Barbara Gonzalez, yes, yeah,
Magoli amekuwa CEO wa Simba kwa muda. Barbara Gonzalez amewahi kuwa CEO wa Simba. Swedi Mkwabi aliwahi kuwa mwenyekiti wa klabu ya Simba, na wakati anaondoka kulikuwa na mtofautiano kati yake na Mohamed Dewji, lakini jina la Salim Abdalla Try Again halijaonekana hapa.
na amewahi pia kuwepo. Yes, yeah, Dewji, yes, yeah,
Hili ndilo ambalo limeleta maswali zaidi kwamba kuna nini hapa kuna nini hapa?
Try again, yeah.
Unajua katikati hapa kuna wana
Hapa ameongezeka mmoja tu, jina jipya ni ile la mwishoni ile. Ya sio ndio naona kama ni jina mpya, lakini kwa hao wengine wote ambao wametajwa hapo, maana yake ni wale ambao wamewahi kushirikiana.
Kwa nini ni wale wale? Yaani maswali yamekuwa hapo.
Eh?
Kwa nini yani kila msimu nasema tunataka kujenga Simba mpya. It's okay.
Yeah, yes, wale wale.
Lakini watu ni kina Mkwabi yeye kina nani wanatoka
Unajua, alafu issue kubwa ni kwamba yeye ndio anashughulika kuwachagua watu hao, kwa sababu huyu anateua, yes,
Kwa mujibu wa katiba kwenye bodi kwenye bodi wale watu ambao kwa upande wa mwekezaji wanateuliwa na yeye kikatiba inamruhusu.
yeah, na yeye ndio, na nyinyi hamna sehemu ya kwenda kuuliza kwa nini hajakuwa hao wanachama.
Nyinyi ni kwa upande wa wanachama, kwa sababu mna wawakilishi wenu wakiwemo kina Mangungu kwenye bodi ya wakurugenzi.
Yes, yeah, yes. Kwa hiyo manake yeye kuwarejesha watu hawa, kuna vitu vingi ambavyo wameviona, lakini sisi ili tujue kwamba hivi alivizingatia kwamba kwa ajili ya maendeleo ama maslahi mapana ya klabu, tunasubiri kuona sasa namna gani ambapo wao wataweke out kwenda kuipushi timu iweze kutoka kwenye haya mazingira magumu ambayo Simba wanapitia kwenye hii misimu minne, walau kusogea kwenye nafasi nyingine. Nakumbuka
Kilichomrejesha mwaka jana ilikuwa ni nini?
mwaka jana kilichomrejesha kwenye bodi, walikuwa naamini kwamba kurejea kwake kwenye bodi pengine, yes, yeye mwenyewe alikuwa naamini ana nafasi ya kuweza kuipushi Simba iweze kufika kwenye hatua nyingine, kwa sababu alikuwa anajua nilikotoka ni kama changamoto, nitumie hiyo changamoto kuona namna gani ambavyo natafuta suluhu ili timu iweze kufanikiwa.
Kwenye bodi. Hakuna aliyemrejesha, alirejea mwenyewe. Sasa nimeona nirejee. Kwa hiyo inawezekana tayari ameshatatua changamoto,
Yes, unajua hao wote ambao
kwa sababu kwa mujibu wa maelezo yake kwenye barua ameeleza kutokana na majukumu mengi aliyonayo anashindwa kuwa club na utekelezaji wa majukumu kama mwenyekiti wa bodi.
yeah, na ndio maana nimekuambia yani Mo Dewji na majukumu ambayo anatamani kuwafanyia Simba, kuna maeneo ambayo unamuona kabisa na delay, kwa sababu wanasema unatakiwa kucheza karibu sana na timu kwenye kila tukio. It doesn't matter inakuwa ni michuano ya ndani ama tunakwenda FA, tunaenda kwenye CAF Champions, tunatakiwa kwenda. Tunaona baadhi ya vilabu viongozi wakubwa wanacheza karibu sana na hizi timu, benchi la ufundi pamoja na wachezaji wenyewe kwa ujumla. Lakini kwa Mohamed Dewji nafikiri hata mwaka jana alihusika mara moja tu kwenye ile michuano iliyokuwa inahusisha, nafikiri ilikuwa ni yes, ile michuano ambayo inafunguliwa Dar es Salaam wakati Simba anacheza dhidi ya Ahly. Pale nilimuona Mohamed Mo Dewji.
AFL.
Yes, lakini baadhi ya mazingira hajaonekana, labda anaonekana zaidi mwanzoni kabisa mwa msimu na kilele chake kinaenda kukoma kwenye siku ya Simba Day. Baada ya hapo huwa hajionyeshi. Sasa mtu anaitwa rais na huyu ndiye mwenyekiti wa bodi, maana yake kivyovyote unatakiwa kucheza karibu sana na timu ili kujua changamoto za hapa na pale, na ndio maana yanakuja mengi sana, lakini yeye atatajwa hasa katika kipindi kama hichi kwamba Simba tunahitaji wachezaji waliokuwa bora wanaposajiliwa, wanapokwenda kucheza, mwisho wa siku pia lawama zinaenda kwa Mangungu ambaye anacheza karibu na wanachama.
Mwenyekiti wa bodi. Binafsi jambo ambalo analifanya leo Mohamed Dewji nilitegemea pengine kwenye misimu minne mitano nyuma.
Ndio, yeah.
Yeye amestendi kwenye upande wa mwekezaji au mwekezaji na mwekezaji mwekezaji
Yes, mkurugenzi. Yeah, yeah.
Ile hiyo statement ni mwekezaji bora ndani ya club na management.
Yes, mwekezaji. Yeah,
Nadhani it's better unaweka mzigo afu unakaa Club nyingi ni ngumu kumkuta mwekezaji afu ana uongozi fulani ndani ya club, si ndio?
pembeni. Yeah, ana uongozi ya kabisa. Yeah.
Kwa lugha nyepesi unasema ni ngumu sana kufanya kazi sehemu ambayo bosi anashinda hapo hapo.
Yeah.
Hata kama una ufanisi wa kazi mzuri kiasi gani, kuna ile fear, ule uoga kwamba bosi yupo, nafanyaje hapa?
Itakuwa kipengele, yeah. Yeah, kabisa. Kuna vitu vingine vitakuwa haviendi sawa kwa sababu ya kuhofia na yeye pia anakuwa yupo. Kwa hiyo hata wafanyakazi mbalimbali tunafahamu jambo hili. Siku anayokuja bosi kazini, siku hii inakuwa ya tofauti kidogo,
Siku anayo Anayokuja.
Bosi anakuja siku moja.
Just imagine angekuwa anakaa hapo hapo.
Sasa kama anaishi hapo, maanake vitu vingi sana haviwezi kwenda sawa. Unaona? Lakini hili jambo la kuwarudisha watu ambao waliwahi kupita kwenye hili eneo kuna mengi, yani inaweza ikawa lina positive, lakini ndani yake pia hata negative inaweza ikawepo, kwa sababu
Wakati Barbara Gonzalez yupo ndani ya Simba ndo kipindi ambacho Mohamed Dewji alikaa pembeni kwenye ile nafasi ya wenyekiti wa bodi ya kurugenzi, akamwachia Salim Abdalla.
Alikaa pembeni, yes. Jukumu hili Barbara Gonzalez.
Jana anaondoka, anamrejesha Barbara Inawezekana kuna kitu kati ya Barbara Gonzalez na Mohamed Dewji, ukajaribu kuuanisha haya matukio.
Gonzalez. Yes. Kwa hiyo
Kwamba once Barbara Gonzalez akiwepo ndani ya Simba anaamini hakuna kitu kitaenda tofauti, lakini Barbara Gonzalez aking'atuka ndani ya Simba, bwana nirudi kwanza.
kwanza Mwenyewe. Yaani yeye mtu wake ni mmoja, Barbara Gonzalez.
Hiyo ni katika imagination.
Ambaye anaona akikaa hapa maana Vitu vyangu vitakwenda.
Mambo yataenda sawa.
Kwa hiyo basi ni bora nikakaa Kumpa mtu
Bora nikarudi. Hii bodi hii bila Barbara Gonzalez hii hapana. Kwa sababu kipindi kile Barbara hakuwa upande wa uwekezaji, alikuwa ni CEO, lakini CEO ni mjumbe halali No, wa bodi.
wa club. Wa bodi, yes.
Kwenye bodi anaingia. Si ndio?
Yeah, anaingia.
Kwa bado kwenye issue ya usimamizi anakuwa na sauti.
Sauti kubwa.
Sasa hivi ameona nimtoe kwanza kwenye majukumu ya klabu, aje kwenye bodi, asimame upande wa asimame upande wa mwekezaji.
Kabisa. Kabisa. Kwa hiyo ni kama Mo anacheza sana saikolojia ya Simba. Lakini nafikiri ifike wakati nao Simba wajaribu kutazama hiki ambacho yeye anakizungumza kinakwendaje kufanya kile ambacho Simba anakitaka.
Kuna kitu hapa huwa nakitafakari sana sipati majibu. Kwenye kila mafanikio ya Simba kuna familia ya Dewji nyuma.
Yes, kwenye mafanikio.
Kwenye Yaani unapozungumzia mafanikio ya Simba, kuna familia nyuma ya Anzia ile ya 93 anafika kwenye finali kwenye kombe la CAF.
Eneo la mafanikio. Mohamed. Yes.
Si ndio?
Yeah.
Familia ilikuwa ni miongoni mwa watu ambao wana sponsor klabu ya Simba.
Kabisa.
Ilikaa sana pale. Achana na 74 ambao walifika nusu finali kombe la klabu bingwa. Lakini mwaka 2003 baada ya muda mrefu wakafanikiwa kuingia hatua makundi, lakini wamemtoa Zamalek.
Yes.
Ndio kipindi ambacho Mohamed Dewji anaingia yani Kila kwenye mafanikio ya Simba kuna nyuma kuna mkono wa Dewji, Familia ya kina Dewji.
Anaingia ndani ya Simba pia. Kuna damu ya Mohamed Yes. Kabisa.
Kuna nini hapa?
Kwa hiyo lazima tukubali inawezekana ukoo huu na vinasaba na timu yenyewe ya Simba. Mwisho wa siku jibu linabakia kuwa hata kwenye hizi nyakati ambazo tumemtaja hapa Barbara Gonzalez, ulikuwa unaiona at least Simba kwenye issue ya usajili pia kidogo ni kama alijaribu kufanya vizuri. Kwa hiyo hata kwenye hiki kipengele unaweza ukawa kuna nuru mbele yake, tusubiri kuona kama yale ambayo yamewahi kujitokeza nyuma yakajitokeza pia. Na mimi ninavyofahamu football ni ngumu sana mtu kukupa wewe misimu mitano uendelee kuwa legacy. Nafikiri inawezekana wanajaribu kuona jinsi gani ambavyo misimu hii minne, kwa sababu mpinzani ametawala na wao wachukue pia kwenye hii misimu minne. Sasa kwenye hii moment ya kutawala, manake lazima ujaribu kuishi na watu ambao wanajaribu kuzijua njia zile alternatives za kuona jinsi gani ambavyo tunatakiwa kupita kwenye hizi njia ili mwisho wa siku kuweza moja kwa moja kufika kwenye mafanikio ambayo tunayakosa kwenye misimu hii minne ambayo imepita.